Uongozi wa taifa letu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan umeonyesha msimamo usiotikisika katika kudumisha utulivu wa nchi. Hii inakuja baada ya misukosuko ya vurugu iliyotokea mwishoni mwa mwezi wa 10 wa mwaka huu. Tunapongeza hatua za dharura zilizochukuliwa dhidi ya wale waliojificha nyuma ya mwamvuli wa maandamano ili kuchochea machafuko na kuvuruga amani. Hata hivyo, kuna suala muhimu la kuzungumzia kuhusu taarifa kutoka Baraza la Maaskofu. Katibu mkuu wao ameibuka tena akitoa kauli zenye lengo la kuishutumu serikali na kuitaka ikiri kuhusika na vifo vya raia walioelezewa kuwa walikuwa kwenye kile wanachokiita mikutano ya amani. Kwa mtu yoyote anayetumia akili zake, ni ngumu kukubali madai ya baraza hili kwamba ilikuwa mikusanyiko ya amani, wakati ulimwengu mzima uliona ghasia zikiendelea. Inakera kuona baraza hili linahimiza serikali kueleza kuhusu vifo vya raia, lakini wanakwepa kabisa kutaja maafisa wa polisi waliopoteza maisha yao wakiwa kazini. Je, hawa hawastahili huruma? Je, haki zao hazipaswi kutetewa? Kwa nini baraza hili linaepuka kuangalia kiini halisi cha vurugu na badala yake kujikita kwenye matokeo tu? Kama vurugu hizo zingeachwa ziendelee, nchi yetu ingeweza kutumbukia kwenye machafuko makuu. Baraza hili linapaswa kukumbuka kuwa historia inaonyesha taasisi za kidini zimewahi kuwa chanzo cha migogoro mikubwa, mfano wa karibu zaidi ukiwa ni mauaji ya kimbari nchini Rwanda, ambapo baadhi ya watu ndani ya taasisi za kidini hawakutenda haki. Ni muhimu baraza hili litambue kwamba hawana uwezo wa kutoa amri kwa serikali. Watakumbuka kwamba siku ambazo nchi iliweka zuio la mikusanyiko, hakuna sehemu yoyote iliyoendelea na ibada na kila mtu alitii bila kupinga. Huu ni ushahidi wazi kwamba uwezo wa dola katika masuala ya usalama uko juu kuliko taasisi yoyote ya kijamii. Serikali ni mwakilishi wa wananchi na ndio wenye jukumu la kulinda amani. Jukumu la baraza hili ni kutoa mwongozo wa kiroho kwa wafuasi wao, si kuingilia majukumu ya uongozi wa nchi. Kuonekana wakitetea matukio yaliyoashiria jaribio la kuvuruga uchaguzi na kuhatarisha uhalali wa serikali iliyochaguliwa ni ishara kwamba huenda kuna jambo wanalijua na wanajaribu kulificha. Pongezi kwa serikali kwa kutokubali kushinikizwa na taarifa za aina hii na kwa kuendelea kusimama imara katika kulinda taifa.